Ni msemo maarufu sana na ni msemo ambao unajulikana sana, ulitumiwa na wahenga siku hizo, ukisema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Na kiukweli kabisa katika maisha yetu ya kawaida tumejionea namna ambavyo watu wanalelewa kutoka utotoni na tabia zao zinachangiwa sana na malezi ambayo wamelelewa kutoka utotoni. Basi moja kwa moja kutoka Instagram na mitandao mbalimbali ya kijamii tumeshuhudia namna ambavyo mastaa wetu wanaishi na watoto zao mpaka wanakuwa vizuri kabisa, wanakuwa wadada warembo kabisa kupitia mitandao ya Instagram. Yote haya tunajionea. Kwa mfano, Zari ametupa access kwamba sisi tunajionea namna ambavyo anaishi yeye pamoja na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan, na kiukweli kabisa watu wanamsifia sana Zari the Boss Lady kwa malezi ya watoto wake. Lakini pia kuna Hamisa, kuna wasanii wengi sana wanaishi vizuri kabisa na watoto wao, lakini lawama nyingi sana zimekuja kwa Kajala, namna ambavyo anaishi na mtoto wake. Watu wengi inaonekana kabisa hawapendezewi namna ambavyo Kajala pamoja na Paula wanaishi, na of course kiumri hawajapishana sana. Sasa hivi Paula na miaka 19 na umri wa Kajala sijaujua vizuri, lakini hawajapishana sana. Hivyo kuna urafiki mkubwa sana kati ya Kajala pamoja na Paula, na hiyo imeleta changamoto kubwa sana. Kama unakumbuka vizuri, Harmonize alimtongoza au alimuhitaji kimapenzi Kajala, lakini baadaye akafikia hatua akamuhitaji kimapenzi mtoto wake. Hii ilileta maneno mengi sana, na mwishoni wakasema kwamba hayo yote ni malezi mabaya ya Kajala. Lawama zote zikahamia kwa Kajala. Na leo hii kuna jambo kubwa kabisa ambalo limeweza kutokea Instagram linalomhusu mwanadada wa Diamond Platnumz, dada wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Esma Platnumz. Esma Platnumz tunajua kabisa ana watoto wawili, wote wa kike, na ni watoto wazuri kabisa ambao wamelelewa katika mazingira pamoja na malezi mazuri kabisa, na ni watoto wanaopendwa na kila mtu kutokana na ucheshi pamoja na vitu mbalimbali ambavyo tunaviona kupitia mtandao wa Instagram. Kwa sifa, wote wana sifa nzuri kabisa kwa sababu wote ni wadogo na wote wapo chini ya umri wa miaka 18. Lakini kuna jambo ambalo limeanza kushtua mashabiki mbalimbali wa familia Diamond Platnumz. Kama ambavyo unajua, kuna mashabiki wengi sana wanafuatilia familia ya Diamond Platnumz. Siku ya juzi kulikuwa kuna picha mbalimbali ambazo zimesambaa sana Instagram zikimuonesha Esma pamoja na yule mtoto wake wa kike wa kiume, wa kike mkubwa yule. Hizi picha zimesambaa sana Instagram na kila mmoja alikuwa anazisifia, lakini imefikia hatua kuna baadhi ya watu wanaanza kuhisi kwamba huenda Esma na yeye anataka aanze malezi ya Kajala ambavyo anamlea Paula, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba hairuhusiwi kwenye dini ya Kiislamu au sio vizuri kwa muumini wa dini ya Kiislamu kumlemba mtoto wake namna ile na kumtupia mtandaoni, haipendezi kabisa, na wanasema sio malezi mazuri kwa mtoto, kwa sababu yule mtoto bado ni mwanafunzi na haipendezi kurushwa rushwa mtandaoni mara kwa mara, na especially akiwa amejiremba kama vile. Watu wengi wanasema kwamba haipendezi na hawamshauri Esma aendelee na hii tabia ya kumremba mtoto wake na kupiga picha na kutupia moja kwa moja Instagram. Wanasema hii tabia sio nzuri kabisa, kwa sababu hii itamfanya mtoto huyo aweze kujiingiza katika tabia za ajabu ajabu. Na of course internet, Instagram wamechukulia mfano na kusema kwamba hata Kajala na yeye alianza hivi hivi ambavyo Esma ameanza, na baadaye sasa hivi alipofikia Kajala na Paula si sehemu nzuri, kwa sababu ilifikia hatua hadi Harmonize akamtongoza mama pamoja na mtoto, na hii yote ni kutokana na malezi ya Kajala. Hivyo moja kwa moja kupitia Instagram wamemshauri Esma na wamemwambia sio vizuri kumtupia mtoto mtandaoni, na wanamuomba sana aweze kufanya huyu mtoto aweze kuishi maisha kidogo ambayo ni private, maisha ambayo hatupiwi mara kwa mara mtandaoni, na hata kama akitupiwa mtandaoni au akipostiwa mtandaoni, basi ajitahidi sana kwenye suala zima la mavazi na suala zima la asilembwe sana kama mtu mzima. Hii ni story kubwa kabisa ambayo inaongelewa sana mtandaoni na watu wanasema kweli mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Esma itabidi arudi nyuma kidogo na atazame future ya mtoto wake itakuwaje, kwa sababu mambo ambayo anafanya yanaweza yakaharibu future ya huyu mtoto wa Esma ambaye sasa hivi anaenda kutimiza miaka 18. Hivi karibuni atakuwa na miaka 18 na itapendeza zaidi akiwa na miaka 18 awe ni mtoto ambaye anajitambua, awe ni mtoto ambaye ana elimu nzuri kabisa, awe mtoto ambaye ana maadili mazuri kabisa, na asiwe mtoto ambaye amebezi sana au amejikita sana kwenye maisha ya mtandaoni. Hii baadaye watu wanasema kwamba inaweza ikaleta effect kubwa sana katika maisha yake ya mbeleni. Hayo ni maoni mbalimbali ya watu kutoka internet, kutoka Instagram. Watu wengi wanasema hapana, Esma unachofanya unakosea na unamkosea huyu mtoto, kwa sababu huyu mtoto sasa hivi itabidi kwanza awe shule, na hata kama yupo likizo basi itabidi a concentrate na mambo ya shule na mambo ambayo yanajenga maadili mema kabisa kwa watoto wengine, kwa sababu kuna watoto wengi sana wanamfuatilia Esma Platnumz kupitia Instagram, lakini pia kuna watu wengi sana wanajifunza malezi kutoka kwa Esma. Hivyo haya sio malezi mazuri kwa Esma. Mtoto huyu ni muumini wa dini ya Kiislamu, lakini pia ni mtoto wa Kitanzania ambaye anafuata maadili mazuri kabisa Kitanzania, na wanaomba aendelee hivyo hivyo na asipotoshwe na mitandao kama ilivyo kwa Paula. Watu nasema katika watoto ambao wamepotoshwa na mitandao basi Paula ni nambari 1. Hiyo ni ishu moja ambayo inaongelewa sana moja kwa moja kupitia Instagram. Basi ni kuombe sana hapo chini uweze ukaandika maoni yako yoyote kuhusiana na ishu nzima ya mtoto wa Esma. Unahisi kitendo ambacho anakifanya Esma ni sahihi au unahisi Esma hapa amekosea? Basi ni kuombe sana hapo chini uandike komenti yako, lakini pia ni kuombe uweze kusubscribe channel yetu pendwa kabisa ya Hot Chamber TV. Mtangazaji wako naitwa Hansi David.